Yes bana, leo tumekutana na msanii wa kwanza kutokea Bad Nation Stans. Baba, mambo vipi?
Bwana, mambo poa sana, shwari Kinyamwezi.
Shwari kabisa. Kwanza hongera mzee wangu, ngoma ni kali, lakini pia hii ni ngoma yako ya pili kutu bless na raia wameipokea. Hongera sana.
Bwana, nashukuru sana sana sana.
So far umeonaje mapokezi? Ni kitu ambacho ulikuwa unakitarajia kwa sababu ni muda mrefu sana Stans ulikuwa kimya, hujatoa ngoma mzee wangu.
Siwezi kusema nilikuwa natarajia, lakini pia nawashukuru kwa upendo wao mashabiki, watu wamepokea vizuri, watu wanasupport. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, waendelee kunisupport. Yeah.
Ulikuwa kimya kwa muda mrefu sana na mashabiki zako walikuwa wamekumiss. Pengine labda unaweza ukatuelezea ni situation gani ambayo ilikuwa inaendelea ambayo ilimpelekea Stan kukaa kimya kwa muda mrefu sana.
Nadhani ilikuwa swala la muda, so mimi nilikuwa bado sijaanza, yani muda wa kutoa kazi ulikuwa bado. Kwa hiyo nadhani huu sasa ndo wakati sahihi, nilikuwa kimya kwa sababu ya kusubiri huo muda.
Kwa hiyo ilikuwa ni mipango ya management yani.
Hiyo 2025 ilibidi itoke kwa sababu pia nilikuwepo, lakini ilikuwa haiko kwenye mpango huo. Yeah.
Lakini ile pressure mtandaoni ambayo watu walikuwa wanakuzungumzia, Stans yuko wapi? Mbona tumuoni ndo kapotea, ulikuwa unaona zile?
Hapana, sijawahi kuona kwa sababu mimi pia mitandao iko mbali sana.
So mtumiaje mtandao?
Yeah, mi hata simu yenyewe yani kushika mara chache sana kwa sababu muda mwingi nafanya kazi. Yeah.
Ni ngoma ambayo watu wengi sana wamesikia uandishi kwenye Sawa. Ningependa kufahamu kwa asilimia ngapi umehusika kwenye uandishi? Ni asilimia zote mwenyewe ama kuna usaidizi pia?
Tumeshirikiana kwa sababu pale tupo kama timu, ni lazima kitu kipigwe msasa ili kitoke sawa. Hata kama nilianza kufanya kitu fulani, ni lazima pia kipigwe msasa ili kiende kikiwa kiko sawa. Yeah.
Stans, nilifuatilia interview moja ya Mutima wangu, msanii wa Alikiba, alizungumza kwamba wimbo wake ambao ameuachia pia ni wimbo ambao kwa asilimia kadhaa umehusika katika kuutengeneza. Ni kweli na ilikuwaje ukakutana na Mutima wangu?
Mtima wangu mwenyewe pia sijawahi kukutana naye. Kwa hiyo ilikuwa tu surprise. Mimi kuna nyimbo nilifanyaga ni muda mrefu, niliacha studio. So nilikuta ameni surprise pia, nilikuta ameirekodi. Yeah, yani ilikuwa hivyo, lakini hata Mtima mwenyewe sijawahi kuona.
Yaani nyimbo Mtima aliimba nyimbo ambayo wewe hukuwahi kumkabidhi kwamba hivyo hukuwahi kumpa.
Yeah. Ile nyimbo mimi nilimwachia producer, kwa hiyo nadhani producer aliamua kumbless.
Na uongozi wako sasa wameipokeaje hiyo kwamba nyimbo ni ya kwako lakini iko kwa Mtima na Mtima yupo Kings Park?
Hiyo nyimbo ilikuwepo tu kwa producer, lakini ilikuwa iko nje ya management kwa sababu niliacha ni muda mrefu kabla sijaingia kwenye management. Yeah.
Okay. Vipi Stanso, unajisikiaje kuwepo Bad Nation?
I feel good bro. Najisikia vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza Marioo tumeona akijitambulishia, yani kama ni familia, ina maana wewe ndio mfanyakazi wake wa kwanza. By the way, Chino na akina Papi akina nani walikuwepo pale, lakini umekuwa official zaidi kwa sababu wewe tunajua mkataba na nini, kila kitu kimenyoka pale. Kwenye utendaji kazi kwa muda huu ambao umekuwa na Marioo, Marioo ni bosi wa aina gani?
Marioo bwana ni mtu safi sana, yuko humble, ana moyo wa upendo. Yani sijui nisemeje, lakini ni mtu safi sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki hivyo hivyo, awe na upendo. Yeah, yani mtu wa upendo sana.
Okay. Sawa sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo watu walianza yani kama kukutania hivi tangu mwanzoni umeanza tu ni picha zako zile, unapenda sana kutupia picha ukiwa kwenye singlet, zingine uko kifua wazi. Watu wanasema huyu sasa ni msanii au bodyguard au bondia. Wengine wakawa wanaenda mbali wanasema kwamba hapa Marioo akizingua kitaumana. Hizi comment kwako wewe unazipokeaje?
Hizo comment pia sijawahi kuziona kwa sababu mimi mwenyewe kama nilivyosema niko busy sana na mitandao kwa sababu ya kazi. Nafanya kazi sana kuliko kufuatilia vitu vya mitandaoni. Yeah.
Okay. Utunzi wako wa ngoma yako hii mpya sawa. Utunzi unaendana kabisa na ngoma za Marioo za hapo kitambo za kulialia, kipindi kile Marioo anaachia ngoma za kulia. Vipi kwamba Marioo alikuona kwamba wewe unafanya kama kile alichokuwa anakifanya ndicho ambacho kilimshawishi kukuleta Bad Nation, Au vipi? Na je, umekuwa ukihusika kwenye uandishi wa baadhi ya kazi za Marioo?
Hapana. Lakini tukiwa studio huwa tunashauriana, lakini kusema kwamba nimehusika kuandika hapana, lakini huwa tunapeana ushauri kwa sababu wote tuko timu moja. Yeah.
Kwa muda ambao ulikuwa umekaa kwa mipango ya management bila kutoa ngoma, ningependa kufahamu kwa upande wako binafsi, ulikuwa una ule uchu ama shauku ya kutamani kurejea tena kwenye game, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao una kipaji kikubwa sana na una kikundi chako cha mashabiki ambao umejizolea.
Hapana, kwa sababu nilikuwa kimya, nilikuwa nafurahia pia kukaa hivi kwa sababu nilikuwa najifunza, lakini nilikuwa najua itafika tu muda kwa sababu ilikuwa ni swala la muda. Yeah, kwa muda umefika ndio huu, watu waendelee kutusupport. Yeah.
Ipi siri ya Stans na Vest? Kwa sababu tangu nimemjua Stans sijawahi kumuona amevaa shati na nini na vitu kama hivi. Ipi siri ya Stans na Vest?
Bwana, siri hapa ni kuwa comfortable tu, yani inabidi uwe comfortable.
Yeah.
Yeah.
Ukivaa hivyo na feel comfortable.
Yeah, na feel comfortable. Yeah.
Mpaka sasa Bad Nation imebadilisha maisha yako kwa asilimia ngapi?
Na asilimia zote.
Yeah.
Yeah, asilimia zote kwa sababu naishi vizuri, kwa sababu pia niko chini ya uongozi. Yeah.
Kuna comment ambazo nilikutana nazo kwenye mitandao. Oh, najua utumii mitandao kwa sio mtumiaji sana. Sasa nataka niziwasilishe pia. Kuna comment wakasema kwamba tumeshawahi kumuona Stans akiwa anauza chapati somewhere. Ni huyu huyu au na wengine wakawa wanamsupport, yani huyu ni huyu ni hii. So hii ipo vipi? Ulishawahi kufanya hiyo biashara then ndo Marioo akakukuta huko ama ilikuwaje kwaje? Tuhadisie kiufupi mzee.
Yeah, nishawahi kufanya kazi pia. Nimewahi kufanya kuna moja na mbili nini. Yeah, ilikuwa ni mchongo wangu. Yes.
Kitu gani sasa mashabiki wategemee kwa Stans? Kwa sababu tunaamini kwamba kuna mipango ya management lakini mipango yako binafsi. Zungumza na mashabiki. Kitu gani ambacho tarajia kutoka kwako?
Tarajie tu kazi nzuri kwa sababu nilikaa muda mrefu kimya, nilikuwa naandalia mabomu mengi sana. Kwa hiyo watu wasubiri wakae mkao wa kula. Kuna vitu vingi vinakuja vingi sana. Kwa hiyo watu wakae karibu na Bad Nation, karibu na Stans. Yeah.
Okay. Maswali yangu mawili ya mwisho. La kwanza, Stans anamhitaji Paula.
Namuita shemeji. Yeah, shemeji yangu.
Okay. La pili ni kwamba mabinti wengi sana maarufu hapa Tanzania wanapenda vidari, ndugu yangu. Umejipangaje kwa sekta hiyo? Bebes ni wengi na mimi hata DM ishaanza kutia hodi.
Hilo no comment. So sijui chochote kuhusiana na hiyo. Yeah.
Okay.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana pia.